Sasa hivi swala la ukeketaji wa watoto limekuwa linaleta madhara sana katika jamii zetu. Kwa hiyo sisi tunapoishi kule vijijini, ni vyema kabisa tukazishauri jamii zetu ziweze kutoa elimu kwa nyumba hadi nyumba, hususan kwenye vitongoji vyetu hadi kijiji, tutoe elimu ya kuacha hii kazi ya ukeketaji ambayo inamletea madhara mwanamke na watoto wetu wadogo wasichana. Vile vile katika hospitali zetu, vituo vyetu vya afya, dispensary na nini, wajaribu kutoa elimu kila wakina mama wanapokwenda kliniki na kuwacheki watoto wadogo kama wamefanyiwa hiyo, basi serikali iweze kuchukua utaratibu au zile sheria zilizowekwa basi ziweze kutumika kwa wale wanaofanya, kwa sababu hii inaleta madhara sana. Tutaangamiza jamii zetu nyingi, hususan kwa wanawake wanaokeketwa. Nani anayekiri kwamba ile ni dawa sasa inakwenda kuchimbua kwenye migodi huko? Zamani palikuwa na ukeketaji, umeanza zamani, na hapakuwa na machimbo ya migodi. Hicho mbona alikuwa hakifanyiki? Na je, kama tutaacha, hebu basi tujaribu tuache hilo, tuone kama madini yatashindwa kutoka. Ile ni mila potofu anazotoa hawa mangariba pamoja na waganga wa kienyeji ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu.
Tatizo lipo katika jamii zetu zote. Tumeweza kuona sisi tumechanganyikana, jamii ambayo tunaishi kwa pamoja. Kuna Wairaki, kuna Masais, kuna Wambugwe, lakini kote kule hili tatizo kote linaendelea la ukeketaji. Lakini tu nimefarijika sana washiriki ambao tuko nao hapa. Tunao waheshimiwa viongozi wa dini, tunaamini watatusaidia sana katika kupinga jambo hili ambalo ni kubwa na lenye madhara makubwa kwa jamii.